Ulichukua muda gani kufikiria sasa kuja Simba? Ilikuchukua muda gani kusema ngoja niende Tanzania sasa kuna namna?
Sasa si tunacheza ball kupata do. Na once unatajiwa chapa, unaona kama inaweza kusaidia mahali. Hauna other option than to kuenda na kufanya kazi. So
Nimeambiwa pia una mtoto.
nina mtoto.
Mmoja lakini.
Ya, sio wangu.
Na sio wa kwako. Mbona unacheka?
Ni wa sister yangu mwenye ananifuata.
Ah, ni mtoto wa sister yako eh? Na nafasi gani ukipangwa una enjoy kucheza?
Mimi namba yote nikipangwa naweza cheza. Mi na believing if you can control the ball, you can play the ball. Ball ni basic.
If you can control the ball, you can play the ball.
The ball, you can play the ball.
Hey, that is something new nimejua kutoka kwako. If you can control the ball,
Kama unaweza simamisha mpira, ina maana unaweza cheza.
Okay. Haijalishi nafasi unayopangwa.
Haimaanishi. Position inakuja sasa baadaye. Mbona wengine wanacheza ma fullback, ukikuja huko unacheza striker. So ina maana football ni basic. But if kama unaweza control ball, alafu na maybe ina depend na maybe quality. Kama mimi siwezi sema mimi nikicheza offensive, siwezi cheza offensive ya kukimbia. Siwezi kukimbia venye wengine wanakimbia. So hapo sasa ndio inakuja tofauti. But naweza kucheza hiyo namba.
Okay. Hautakimbia sana lakini hiyo namba utacheza vizuri.
Naweza kucheza. Lakini so kwa movement nyingi kama mwenye hiyo position. Yeah.
Okay. Hongera sana. Hapo sasa nimekuelewa. Bwana wewe ni mrefu ukiwa uwanjani, jezi zinakupendeza ukiwa uwanjani. Watu wameshakwambia?
Ndio unaniambia.
Basi pokea.
Asante.
Na nje ya mpira picha zako zinaakisi kabisa huyu ni mwanamke mrembo kabisa. Watu wanakuambia?
Sasa si as long as tunacheza mpira, we are still women. And for me, mi na treasure mi kukuwa mwanamke. So lazima kila mtu ajue nacheza mpira mchezo wa kiume sawa, lakini at the end of the day I'm a woman. Yeah.
Mbona sasa wengine wanakuwa tofauti sana, msaidiani eh?
Kila mtu na maisha yake, kila mtu, siwezi kujudge mtu venye anataka kukua. Kila mtu anafanya kenye roho inapenda ama venye wewe unataka. Sasa na mimi napenda hivyo, mimi napenda kukua kinamke sana.
Na unavaa kikike tu nguo zako ukiwa umeshatoka uwanjani? Japo sijawahi kukuona ukivaa gauni.
Navaa sana. Sasa mimi sipendi kukua misquoted.
Ah, okay.
So unaona watu hao wengine wanakuwa misquoted. Nikivaa kiume mtasema sijui huyu, sijui nini, sijui nini. Ah ah. Yeah. So I'm giving you the image you want to see.
Okay. Hongera sana. Na mitandaoni tangu umekuja Tanzania, Tanzania watu wanapenda mitandao eh?
Sana.
Nini ambacho umekiona kimeongezeka?
Followers, of course followers wanaongezeka na wanaongezeka maybe kwa kazi yenye mimi nafanya. Yeah.
Nini ambacho mafollowers wako wanakuambia mara nyingi sana ambacho ukipendi ama unakipenda lakini wao wanakuambia sana?
Eh? Naomba namba ya simu.
Ah, wanakuomba sana namba ya simu.
Eh.
Unawapa?
Sasa nikipeana nitapea wangapi?
Ah, unaangalia na wakumpa eh?
Hamna bwana, sipeani.
Hongera sana.
Wakunifuata nifuate physically.
Kama nilivyokuja hivi. Okay, leo nitaongea ya kwangu yote yaishe. Unaniruhusu?
Ongea, nakusikiza.
Tutaongea na Kijaluo kidogo.
Sasa mimi sijui kuongea Kijaluo.
Kipi hakuna chochote unachokijua kuhusiana na Kijaluo?
Kuongea. Nasikia yote lakini
Kwa nini Wajaluo mnakuaga hivyo? Yaani wewe ukae Seme, usome Seme, usikae
maisha kila kitu kila no sijasoma. Mimi nimesoma, mimi maisha yangu yote nimeishi Nairobi. Yote. Ushago naendaga matanga tu.
Mtu akifa. Muongo wewe. Kwa hiyo mamako unaenda kumsalimia muda gani?
Mama yangu ako Nairobi.
Amko naye Nairobi.
Baba yangu ako Nairobi.
Kwa hiyo kule ni babu ndo yupo.
Eh? Babangu ndo anaendaga huko mabaadaye, akitaka kuniona akuje Nairobi.
Kwa kusikia unasikia Ambacho unaweza kujibu ni kipi ili nijue ninataka kuuliza nini?
Vizuri tu. Uliza tu, mimi nitajibu kama nitaweza.
Ijaber. Jikoni ga? Awinyo ni dwa nyume Tanzania ka.
Na nani?
Si wapo watu.
Hakuna.
Mtazamaji wa Kishamba TV, nilikuwa na muongelesha kilugha kidogo, namwambia ni mrembo na yeye ananiambia safi. Na mimi namwambia nasikia watu wanataka kumuoa Tanzania, ananiuliza na nani? Na mimi namwambia watu si wapo bwana. Hongera sana bwana kwa muonekano wako, wewe ni mrembo. Unajua bwana, usisubiri mpaka mtu afe.
Ndio mwambie ni mrembo. Alikuwa mzuri.
Alikuwa mzuri, alikuwa anacheza, unamwambia pale pale. Wewe ni mrembo, na mimi ninachopenda ni unavyokaa kwenye huo uhalisia ambao ulikuwa unazungumza kwamba wewe unacheza mpira wa kiume lakini muonekano wako ni mtoto wa kike.
Bora kazi unapiga kiume.
Na yao. Tuongelee. Unacheka nini?
Mbona unashtuka?
Nimefurahi tu. Nimefurahi.
Usishtuke.
Okay, sawa. Na msimu wako wa pili, sio? Ligi, kwanza ligi ya Tanzania. Nini ambacho unakipenda kwenye ligi ya Tanzania?
Iko hyped sana. Afu inakuwa iko at least sasa iko more competitive kiasi. Yeah.
Na vipi mashabiki wanavyoingia viwanjani, alafu mnaenda kwenye mechi kama ya dabi Simba na Yanga, na mara yako ya kwanza unakutana na mechi ya Simba na Yanga, ulikuwa unawaza nini kabla hujaanza kucheza hiyo mechi?
Sikuwa nawaza kitu. Nimecheza, unajua once nimecheza international nyingi na international zinakuwa na mafan, fan base yao inakuwa kubwa sana. Kwanza ukienda West Africa wanapenda sana ball. So kama unaweza handle ile fan base ya West Africa, then unaweza handle fan base yoyote.
Kokote. Kwa hiyo hakuna pressure unapoenda kwenye mechi kama ya Yanga, wewe kawaida tu. Okay.
Hiyo na kama hiyo ndo motivation. Ukiona fans hivyo unaona kama ndo motivation. Unajua mafans na mafans tu ukimfurahisha, na alikuwa na support tu lazima Mawazo inafanya nini ina divert.
Inabadilika, inabadilika. Okay. Mechi gani umecheza ilikuwa ngumu sana? Yaani siku hiyo ulirudi ndani ukalala kabisa, yani ukawa unaiwaza, ile mechi mbona ilikuwa ngumu sana. Mechi gani?
Mechi zetu Simba Queens, mechi zetu zote zinakuwaga ngumu. But ukikuja dabi, sio dabi ni dabi. Na ukipatana na JKT tena hiyo inakuwa ni ngoma nyingine. Hiyo tena ni dabi nyingine. So naweza sema hizo ndo zinakuwa ni game ngumu sana za kuforce, lazima upate results. So unatumia a lot of energy kwa game kama hizo. Yeah.
Na mlipowafunga Yanga, hali ya kambi inakuwaje mkiwafunga Yanga? Kwa sababu Yanga ndio wapinzani wa Simba hapa Tanzania, kuanzia wanaume mpaka mkiwafunga Yanga hali inakuwaje? Kuanzia camp na nini?
Of course kila mtu anakuwa anafurahia juu dabi ya Tanzania ni Yanga na Simba. So ukifunga Yanga ina maana umefunga mkubwa na inakuwa ni talk of the town. Yeah.
Posho posho zinakuwa za kutosha sana eti.
So hizo ndo mechi za posho posho.
Kuna Wakenya wenzako wengine nao wamekuja. Mkawa mko pamoja. Ni marafiki zako vile vile kwa sababu mmetoka pamoja ama no, mko tu kazini, yani kila mtu?
Sio marafiki zangu lakini tuko kazini. Tunatoka nchi moja. Sijui kuna urafiki na kuna ndio hivyo sasa.
Kwenye Simba nani rafiki yako wa karibu sana?
Mimi Asha.
Asha gani?
Jafari.
Asha Jafari eh? Kwa nini?
Basi tu.
Yeye ndo mnaweza mkashi.
Asha tukicheza game za shule, tulikuwa tunapatana game za shule sana. Za East Africa, Burundi.
Yeye kwao si wapi? Za East Africa eh?
So tulikuwa tunapatana East Africa sana.
Ndo urafiki ukaanzia huko. Na inawezekana hata hapo mnalala pamoja, mnakaa pamoja, sio?
Tunaishi pamoja, tunakaa pamoja. Kila mahali ukitaka tu utatuona pamoja. TikTok, nini?
Na TikTok na waona.
Unacheza wewe, Asha yuko hapa, wakati mwingine anakuja densa naye kidogo. Okay. Hongera sana. Lakini uwanjani ni mchezaji gani ambaye siku mwalimu asipompanga au akawa anaumwa, hata usiposema, lakini rohoni unasema mechi leo ningekuwa na mtu fulani leo ningeenjoy sana?
Tangu nishikisha handball.
Hamna, kawaida tu.
Unashikisha handball.
Hamna, kwa sababu hawa wachezaji wote ni marafiki na mnafanya.
Hasa wachezaji, hasa kwa timu.
Lakini mimi nimecheza mpira Aquino, sawa? Lakini nilikuwa kuna wakati nikienda kwenye mechi, hata tukiitwa hizo mechi wewe unazijua, labda mtapewa hela mnaenda kucheza mechi tu, hizo tunaziita za ndondo, sijui za nini. Kuna rafiki yako unamuita, unamwambia mwanangu, leo kwenye mechi hii wewe nataka ukae pale, alafu mimi nakuletea. Yaani yule mwanao ndo mimi namaanisha, lakini haimaanishi kwamba ukisema sijui itaonekana si nini.
Sasa mi mwanangu, mimi nikisema mwanangu ni huo tu. Asipopangwa nasikia vibaya.
Si yule wa maisha.
Asipopangwa nasikia vibaya.
Okay.
Naona, wewe sasa hata leo itabu. So asipopangwa ni rafiki yangu, nataka na yeye afanikiwe, nataka na yeye acheze. So asipocheza nasikia vibaya of course.
Lakini huyu sasa yeye ulifahamiana naye kitambo. Kuna ambaye ulikuwahi kucheza naye lakini ulipokuja ukakubali kazi yake. Ukasema, la mwanangu wewe naye unanifurahisha sana. Ulifunga goli safi au ulizuia vizuri. Nani mwingine unamkubali?
Aisha.
Aisha Juma. Kwa nini?
Sasa anatufungia. Alafu ni mpambanaji sana.
Aisha ni mpambanaji. Hongera sana na naona unampa pasi safi. Juzi umetoa pasi safi ya goli.
Sasa. Anatendea haki pasi.
Anatendea haki pasi. Hebu nipe malengo yako Aquino. Yaani nini ambacho unakiwaza sasa hivi kwenye football?
Of course, kumove maybe out of Tanzania. Yeah.
Out of Tanzania si unarudi Kenya?
No. Like kupata timu nyingine maybe nje ya Tanzania, nje ya Afrika.
Nje ya Afrika. Hapa Tanzania ukicheka Simba huwezi tena kwenda sehemu nyingine ya Tanzania hapa hapa. Au
Hapa Tanzania. Nikitoka Simba? Niende timu nyingine? Siwezi.
Kwa nini?
Narudi Kenya.
Si unaangalia pesa.
Hakuna. Simba ndio iko na hela. Asikwambie mtu.
Hakuna sehemu nyingine kuna hela.
Asikwambie mtu, hakuna.
Kwa hiyo ikishindikana bora urudi zako Kenya ukapige huko.
Sasa unajua si wachezaji tunaongeaga. Na tuko na marafiki hizo timu zingine.
Ndio. Mnaambizana eh?
Sasa ukitoka Simba. Sidhani kama mimi na mimi niko sure na kuna wachezaji maybe wako Yanga, wako Fountain, wanatamani wakuje nao Simba.
Okay. Kwa hakuna haja useme si utoke Simba uende tena huku unaona yale yale. Bora uondoke urudi zako Kenya.
Maisha ya mpira siwezi sema, but sio ndoto yangu kutoka Simba niende maybe timu nyingine ya
Yanga au JKT. Okay. Sasa hivi una miaka mingapi?
25.
25. Mkubwa.
Sana sana sana.
Okay, na mpango wa kutengeneza familia ikoje?
Si niko na familia?
Sikuolewa ndo namaanisha. Umeolewa kwani?
Niko na mtoto, niko na familia tayari. Hiyo ingine itafuta baadaye sijui.
Mtoto kule nyuma uliniambia sio wa kwako.
Ni wangu, si ananiita ma.
Mume sasa?
Mume? Sijui, I don't know what the future holds, but mbele mbele huko tutajua.
Kwa sasa bado. Lakini unajua unacheza kwa malengo. Kwamba bwana mimi nataka mpira huu niucheze kwa muda fulani, muda fulani sasa nikiamua kutengeneza.
Sasa hiyo muda ikifika sasa ndo nitaiongelelea sasa.
Lakini una mpango wa kucheza kwa muda gani? Kwenye mpira ukae kwa muda gani au mpaka uchoke?
Mpaka nichoke sijiwezi.
Ndo baada hapo ndo ukaolewe sasa.
Sasa.
Sasa hapo utakuwa umeshazeeka. Umri utakuwa
Haina shida, nitapata. Kuna wenye anapenda, kuna watu wanapenda wazee.
Ai, see. Fuo. Aya, lakini
Kuna wenye wanapenda wazee. Ukiwa mzee uko na pesa, si unapata mtu unataka.
ndio.
Sasa.
Okay. Sawa.
Sawa. Siri ya kuwa laini hivi ni nini? Unafanya mazoezi tu ama kuna vitu au unafanyaje? Kwa sababu asilimia kubwa mimi nawaona wanaocheza mpira wa miguu ukimunga kwanza akikuangalia tu unarudi nyuma, lakini wewe miguu laini, mikono laini, sura yenyewe ona. Siri ni nini?
Sasa mimi si mwanamke. Mwanamke akuwe mgumu mgumu sana. Najilegeza legeza kidogo eh.
Rasta zako hizo umekaa nazo muda gani?
Hizi? Hizi sasa ni artificial.
Ni artificial eh?
Hizi artificial.
Okay. Umependeza lakini.
Nashukuru.
Nasikia unalipwa fedha nyingi sana Simba kuliko wachezaji wengine wote wa kimataifa. Ni ngapi unapewa? Nigawie leo hata 10,000 tu ya Kitanzania ambayo ni buku ya Kenya.
Kwa nikae hapa niseme nalipwa shilingi ngapi?
Nimeuliza tu. Sijalazimisha.
Mbele ya kamera kabisa.
Wala sijalazimisha.
Hapa mbele ya kamera.
Lakini unalipwa nyingi kuliko wote.
Sijui.
Okay.
Kila mtu ako na akaunti yake, anajua ile inaingia.
Basi mimi ndo nimekuambia hiyo. Nimefanya research.
Mungu asaidie.
Iwe hivyo.
Maybe nitalipwa inshallah. Ikuwe hivyo.
Kuna utofauti wa wachezaji wa ndani, wale local player na wale kimataifa. Wachezaji wa ndani mara nyingi wanaona kama ninyi wachezaji wa nje mnapendelewa sana. Yes, kwa research niliyofanya. Kama ni
Kupendelewa in terms of
vitu labda wanawajali sana, labda mnaweza mkawa mjikuta mnapewa pesa, mnalipwa vizuri zaidi kuliko wachezaji wa ndani. Bonus mnaweza mkawa mnapata vizuri kuliko wachezaji wa ndani. Lakini hata kwa care, ile careness ya, yani namna ambavyo Aquina anavyoweza kupata hiyo, sijasema mwingine, lakini inaonekana wachezaji wa nje mnapata hiyo treatment, VIP treatment kuliko wachezaji wa ndani.
Sasa ngoja nikuulize swali.
Alafu unijibu afu ndo uniulize.
Ngoja kwanza nikuulize alafu maybe kwa hiyo swali itakuwa ni majibu tayari.
Okay, karibu. Na wewe unakuwa mtu wa kwanza kuniuliza swali nikiwa nauliza mimi maswali. Karibu.
Mgeni kuja kwako, unamtreat aje?
Mgeni akija mwenyeji napona, manake kama mgeni amekuja nitachinja kuku na mimi napata sasa mwenyewe. Na nilikuwa sili lakini mgeni kaja na mimi siku hiyo ndo nashiba.
Ina maana utamtreat mgeni vizuri kama so mbona uko na watoto ndani? Mbona watoto wako wapikigi kuku kila siku? Lakini unasubiri mgeni akikuja kunakuwa na tofauti. Si ndio? Ina maana mgeni anapewa Anapewa care.
vizuri kidogo.
Na same na sisi sio wa huku. Sasa unataka tutreatiwe aje kama hao wakati sisi sio wa huku?
Okay. Sasa wa huku yeye atafanyaje ili afikie na yeye apate hiyo, kama apate hiyo treatment ambayo na nyinyi mnapata, anatakiwa afanye nini?
But mi kwangu sijaona any difference. Mi naona si tunatreatiwa wote same. Maybe tuseme maybe in terms of mshahara inakuwa maybe watu wa nje maybe yao iko juu kidogo kushinda wenye ma local.
wenyeji
Juu ukiangalia inakuwa hivyo kwa nini? Sisi kama sisi kwetu pesa yetu na Tanzania hazifanani. So ina maana mimi nikipewa milioni huku kwetu ni pesa ngapi? 50,000.
50,000.
Venye wewe utaitumia wewe 50,000 ukiweka nyumbani na venye wewe labda ukipewa 500,000 huku ukipewa 500,000 si pesa nyingi.
Sana.
So inakuwa ndo hivyo, haiwezi kukua same.
Okay.
Na hata kwa watoto wako huwezi kuweka watoto wako, unapenda watoto wako sawa, lakini sio wote. Hiyo ni kitu inafanyika kila mahali. Kuna mahali lazima tu kuna mtu anapata favor. Mbona ni normal.
Hongera sana. Hapo sasa umenifafanulia vizuri. Kuna wakati mlienda kimataifa Champions League mkatolewa, unakumbuka eh? Ulijifunza nini kule na unadhani kwa nini pengine Simba kwa ubora huu ambao sisi tulikuwa tunaona Tanzania Simba ndio bora, lakini Simba walipofika kule chali?
Hakuna chali. JKT walienda ilikuwa aje?
Chali.
Simba remains the best kulingana na performance. Venye tulienda, venye tuliperform na venye hao walienda, venye waliperform. So hapo tayari unapata difference. Na bado tunaomba Mungu sana. Tunatamani sana kurudi.
Na huu mwaka naona mtarudi, hongereni.
Na tukirudi tutawaprovia kama Simba ni the best.
Kweli? Mtafika hatua gani?
Mwenye Mungu anajua, lakini sisi nakwambia hapa tutawaprovia kama Simba ni one of the best.
Una mpenzi?
Nina mpenzi? Eh.
Yuko Kenya au Tanzania?
Kenya.
Tanzania huku hamna.
Eh?
Huku una.
Sasa huku nimekuja kazi, sijakuja kutafuta wapenzi.
Lakini sasa huku si ndio huko kazini sasa kwenye pita pita mmekutana?
Ah, niko kazi, sijakuja kutafuta wapenzi.
Ah. Yule wa kule sasa uko naye mbali, mnaaminiana eh?
Eh?
Unamwamini?
Namwamini kama
Na yeye anakuamini?
Atajijua kama ananiamini mimi najiamini.
Potelea pote.
Sasa.
Bwana mtazamaji wa Kishamba TV, niko na Vivian, huyu Mjaluo mkorofi mkorofi, lakini Tanzania huku watu wameshamweka vizuri siku hizi, ananenepa. Kuna wakati ulinenepa hapa katikati hapo ukawa na uzito sana, mpaka nilikuwa namwambia mtu Vivian amekuwa mzito sana, baadaye ukapungua. Wakati ule hata bukta zilikuwa haikutoshi vizuri.
Sasa mtu ukikuwa vizuri, si unanenepa, hauna stress, hauna shida. Unanenepa.
Baadaye umepungua kidogo, ilikuwa ni pewa mazoezi sana eh?
Tumerudi kazi sasa, kazi vizuri sasa. Si unajua tuko na malengo eh?
Na ukasema no, huku nakuelekea sio, ngoja nifanye mazoezi ya kutosha. Mara ya mwisho umelia lini?
Kulia? Mimi ni ngumu sana nilie.
Kwa hujawahi kulia?
Nimewahi kulia. Lakini ni ngumu sana nilie.
Okay. Umewahi kutendwa manake kuwa ukasema
Heartbroken.
No, ulikuwa hujanijibu. Nijibu hilo swali.
Nimewahi kuheartbreakiwa.
Na wangapi?
Ana mmoja tu.
Mmoja. Ulifanya kosa gani?
Sikufanya kosa, wanaume si mko na matamaa.
Ah, si tuna matamaa.
Sana.
Wewe ulijuaje ni tamaa au alikwambia?
Si mkishapatikana mnasema sijui nini nini. Sijui nani alinituma.
Siku hiyo ulilia.
Kazi ya shetani.
Shetani alinipitia.
Mnadanganya shetani. Shetani amekaa zake ametulia, mnadanganya shetani. Wakati mnafanya vizuri kama mnajua. So shetani.
Na ulilia eh?
Of course nililia.
Kwa nini? Ulikuwa unampenda eh?
Nilikuwa nampenda sana.
Ulichukua muda gani kumuomba msamaha mrudiane na nini au kufanya nini?
Kumuomba msamaha? Msamaha wa nini?
Si umwambie tu na basi kama nimekosea kwa sababu unampenda na
Kwa hiyo mimi ndo nimekosea tena.
Si unampenda?
Unicheze afu nikuombe msamaha. Kwani wewe ni Mungu? Mungu ndo akuomba msamaha bwana.
Ukamwambia basi safari na muziki.
Nilivumilia tu tukarudiana.
Ah, mlirudiana tena? Kumbe mlikuwa mnapendana. Alikosea tu kidogo.
Tena akakosea tena.
Baada ya kurudiana tena akakosea tena. Mkaachana.
Sasa kama ni utarudi?
Hapo hamkurudiana tena.
Yeah.
Hiyo ya pili ni nani sasa alikosea? Yeye tena ama ni? Okay.
Mi ama one man woman.
Sijaelewa.
Ama niseme ama one woman guy, ama niseme aje?
Ukiwa unataka kumaanisha nini?
Nikitaka kumaanisha mimi nikiwa na mtu ni wangu.
Ah, okay. Wewe ukiwa na mtu wako ni huyo huyo pekee.
Kwa hiyo mimi sijui kunipata na cheat.
Ah, hujawahi kucheat eh?
I've never. Sasa kichwa yenyewe kwa mambo mingi ikianza kuongeza wanaume wenyewe vichwa ndio hivyo hivyo. Sasa nikiwa na wawili, mmoja mmoja ananisumbua kichwa, nikiwa na wawili itakuwaje? Si watanilipua na mpira. Sitakufa.